Jitihada za kuhamasisha uwekezaji katika viwanda vya kuongeza thamani ya kahawa imetuwezesha katika ujenzi wa viwanda vya kukaanga kahawa, roast and ground coffee 37 ambako viko katika maeneo mbalimbali nchini. Kahawa inayoongezwa thamani katika viwanda hivi inatumika katika migahawa ya kahawa, yani cafe bars, coffee bars, inatumika maofisini na wauzaji wa kahawa wa mitaani, yani wale tunaoita wauzaji wa gahawa, lakini pia iko ambayo inasafirishwa nje. Mkakati mwingine ambao tunautumia katika kuongeza thamani ya kahawa ni kuongeza unywaji wa kahawa nchini. Sasa katika mkakati wetu wa maendeleo wa tasnia ya kahawa wa 21-25 umeweka lengo la kuongeza matumizi ya kahawa nchini kutoka matumizi ya sasa ya 7% ya kahawa yote inayozalishwa nchini ili tufikie 15% inayozalishwa nchini. Serikali imeendelea kuhamasisha matumizi ya kahawa nchini kwa kutekeleza yafuatayo. Kwanza, kuhamasisha ufunguaji wa migahawa ya kisasa ya kahawa kwenye miji yote na majiji yote. Tunahamasisha watu waweke mijini mwao kahawa hizi, na tunawapongeza sana Dar es Salaam, Dodoma, Arusha na Moshi. Mwitikio umekuwa mkubwa. Lakini pia serikali kupitia bodi ya kahawa inaendelea kutoa mafunzo kwa watengenezaji wa kahawa kwenye migahawa na hoteli, wale wanaitwa baristas, ili kuhakikisha wanatengeneza kahawa nzuri ambayo wanywaji wakinywa watavutiwa, iwe kwenye viwango bora. Unajua kahawa, wale wanaotumia kahawa iko ya mtindo tofauti tofauti. Kwa hiyo tunapeleka mafunzo hayo ili wajue kutengeneza, ili waweze kuwavutia watu wengi kunywa. Lakini pia tunafanya kazi ya kubuni na kutengeneza migahawa inayotembea kwa kutumia pikipiki za miguu mitatu ambazo zinatumika kuuza kahawa katika maeneo mbalimbali yenye mikusanyiko. Mpango huu upo kupitia Wizara ya Kilimo na wakati wote mtaanza kuona migahawa hii ikiwa inazunguka. Tunafanya kazi ya kuendesha mafunzo ya utayarishaji wa kahawa kwa wauza kahawa wa mitaani na vijiweni. Tukikutana nao, kuna timu ya wataalamu ambao wanapita katika maeneo mbalimbali kwa ajili ya kufanya kazi hiyo. Sasa ndugu zangu waandishi wa habari, kahawa yetu nyingi tunaitegemea kwa ajili ya kuisafirisha nje ya nchi. Na ningependa niwape taarifa kidogo kwamba kahawa kama zao ambalo linachangia pato la taifa kwa kuingiza fedha nyingi za kigeni. Naomba hapa niwape takwimu chache zinazoonyesha mauzo ya kahawa kwa miaka 4 iliyopita, ambayo tumeshuhudia kuongezeka kwa mauzo ya kahawa na thamani ikilinganishwa na miaka ya nyuma ambayo wastani wa mauzo yalikuwa kama tani 50,000 ya kahawa safi. Sasa kwa mwaka 2021-22 kiasi cha tani ambacho tuliuza cha kahawa ilikuwa tani 66,543. Hizi zilitupatia kama dola za Marekani milioni 204 na 194,355. Ilipofika mwaka 2022-23 kwenye ule msimu tukaongeza tukafika tani 82,491, ikatuwezesha kupata dola za Marekani milioni 235.6. 2023-24 na penyewe kidogo kulikuwa kuna changamoto, tukashuka kidogo, lakini tulifika tani 69,366 na tukapata kama dola milioni 196. Mwaka 2024-25 mauzo yetu ya kahawa ya nje ni tani 66,680 na tunatarajia mauzo ya dola za Marekani milioni 300.9.